Online TV.
Naitwa Apolinari Kamuhabwa, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Sasa tumewaita hapa waandishi wa habari ni kutoa taarifa kwa umma kwa sababu tuna kongamano letu la 12 la kisayansi la Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kongamano hili litafanyika kuanzia tarehe 27 mpaka 28 mwaka 2024, ni wiki hii. Na hili kongamano litafanyika pale kwenye kampasi yetu ya Mloganzila kwenye kituo cha umahiri wa magonjwa ya moyo na mishipa ya damu. Kwa hiyo siku ya ufunguzi itakuwa tarehe 27 ambayo ni siku ya Alhamisi wiki hii, lakini tutaendelea mpaka tarehe 28. Niseme kwamba kama mnavyojua majukumu ya chuo kikuu chochote ni kufundisha, kufanya tafiti pamoja na ushauri au kutoa huduma. Sasa chuo chetu cha Muhimbili ni chuo cha afya na sayansi shirikishi. Kwa hiyo tafiti zetu, mafunzo yetu, huduma zetu zinajikita zaidi kwenye upande wa swala la afya. Sasa hapa chuoni tumekuwa na utamaduni wa kufanya makongamano ya kisayansi kila mwaka. Na mwaka huu sasa hili ni kongamano la 12 na tumefanya kila mwaka mfululizo. Kwa hiyo ni kongamano la kisayansi ambalo tumepanga kulifanya hii wiki hii. Kwa hiyo na katika kongamano hili tuna kauli mbiu ambayo inasema sayansi kama hadithi ya maisha, nguvu ya tafiti, bunifu na ushirikiano kwenye kuimarisha mifumo thabiti ya afya. Kama unavyojua, mkuu wetu wa chuo ambaye ni chancellor alikuwa Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Kwa bahati mbaya kama unavyojua Mzee Mwinyi alifariki tarehe 29 Februari mwaka huu. Kwa hiyo kongamano hili limeenda sambamba na maono aliyokuwa nayo mkuu wetu wa chuo Rais Mwinyi. Ndio maana kauli mbiu inasema sayansi kama hadithi ya maisha, nguvu ya tafiti, bunifu na ushirikiano kwenye kuimarisha mifumo thabiti ya afya. Mzee Mwinyi haya yalikuwa ni maono yake, kama unavyojua aliyaishi. Kama unavyokumbuka masuala ya mazoezi, kuimarisha, kuzidi kuimarisha afya aliyafanya. Kwa hiyo kama ambako tumefanya kwenye makongamano ambayo yametangulia, tunafanya tafiti zetu kulingana na mwenendo wa hali ya magonjwa yanavyoenda duniani na Tanzania. Kama unavyojua siku za nyuma magonjwa mengi yalikuwa kwenye upande wa magonjwa ya kuambukiza. Tunaongelea malaria, kifua kikuu, ukimwi na mengine. Lakini saa hizi duniani kote na Tanzania ikiwemo, tunaona kuna mabadiliko ya magonjwa. Magonjwa ambayo sio ya kuambukiza yanaongezeka. Magonjwa kama kisukari, shinikizo la damu, saratani na mengine ambayo sio kuambukiza yanazidi kuongezeka. Lakini vile vile sambamba na hilo tunaona kuna milipuko ya magonjwa yanakuja. Tumeshuhudia uviko 19, kuna ugonjwa mwingine ulitokea kule Kagera Marburg na magonjwa mengine. Kwa hiyo haya yote yanahitaji kutafutiwa majibu na majibu yanapatikana kwa kufanya tafiti. Kwa hiyo sisi kama chuo tumejikita katika tafiti zetu ambazo zinaendana na vipaumbele vya serikali, lakini na vile vile na Shirika la Afya Duniani WHO. Kwa hiyo sisi tunafanya tafiti kama wanataaluma, wanafunzi wetu, lakini vile vile na taasisi nyingine na washirika wengine ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo kwenye kongamano hili tafiti za kisayansi 80 zitawasilishwa kwa njia ya maongezi, yani tutakuwa na oral presentation 80, lakini 107 zitakuwa kwa njia ya mabango, yani posters. Tafiti zitakazowasilishwa zimeainishwa katika mada ndogo 8. Kwa hiyo tutakuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukizwa, afya ya akili, upasuaji na lishe. Hiyo ndio kundi la kwanza, ni magonjwa yasiyo ya kuambukiza, afya ya akili, upasuaji na lishe. Ya pili ni magonjwa ya kuambukiza na usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Ya tatu ni afya ya mama, mtoto mchanga, mtoto na vijana rika. Hii inaenda kuangalia afya ya kina mama na vijana. Ya nne Ni utunzaji wa afya ya kinywa, jicho, sikio, pua na koo. Ya tano ni viamuzi vya kijamii kwa afya, yani afya moja. Hii inaitwa One Health, ambapo kuna magonjwa yanatoka kwa wanyama kuja kwa binadamu ama magonjwa yanatoka kwa binadamu kwenda kwa wanyama. Hii ndio inaitwa afya moja. Namba sita ni utafiti wa mifumo ya afya. Kama unavyojua saa hizi afya inaendeshwa kwa mifumo mbalimbali ya elektroniki. Kwa hiyo kuna tafiti ambazo zinafanyika jinsi ya kuboresha hii mifumo ya afya. Namba saba ni tiba mbadala na asili, uvumbuzi wa dawa na maendeleo ya chanjo. Kama mnajua Tanzania tumejaliwa na mitishamba ambayo inatoa dawa. Kwa hiyo kuna tafiti zinafanyika huku vile vile ikiwemo kuangalia chanjo. Na namba 8 ambayo ni ya mwisho ni masuala mtambuka, maadili na taaluma, akili ya bandia, teknolojia na afya kazini. Saa hizi mnasikia kitu kinaitwa artificial intelligence, akili bandia ambayo dunia ndio inaelekea huko sasa. Teknolojia inapanuka. Kwa hiyo nako kule kuna utafiti zake tunazifanya. Kwa hiyo kongamano hili linatarajiwa kuvutia wajumbe zaidi ya 400 kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Baadhi ya matokeo ya tafiti zitazowasilishwa katika kongamano hili ni pamoja na, hii ni mifano natoa, ni upatikanaji wa huduma za wodi maalum za kulaza watoto wachanga ambayo ni asilimia 48, wale watoto njiti. Namba 2, asilimia 15 ya wagonjwa VVU wana kiwango cha juu cha sukari. Hii ni tafiti ambazo zimefanyika, zimeonekana kwamba asilimia 15 ya wagonjwa wanaishi na virusi vya ukimwi kiwango chao cha sukari kinakuwa ni juu. Ni kwa nini? Kwa hiyo kuna tafiti zinafanyika na tufanye nini? Unywaji wa pombe na shinikizo la juu la damu linachangia wagonjwa hawa kuwa na kiwango cha juu cha sukari. Namba 3, utafiti uliofanyika Kinondoni umeonyesha asilimia 54.5 ya wanawake wanaotumia vipodozi vya kujichubua, wengi wao ni wale wanaofanya kazi ya mapokezi. Kwa hiyo kuna hivi vipodozi vinavyotumika, nako kuna tafiti lazima zifanyike kuangalia kwamba vipodozi ni salama na havileti madhara kwa watumiaji. Namba 3, mijadala mingine itahusisha ufanisi wa kugharamia mifumo ya afya nchini, ambapo watafiti watawasilisha jinsi gani nchi yetu itaweza kutekeleza mfumo huu ili kuleta tija kwa wananchi. Hapa inaongelea bima ya afya kwa wote. Kama unavyojua serikali imeshapitisha mswada wa bima ya afya kwa wote. Sasa lazima tafiti sasa zituletee majibu. Tunapoenda huko ni namna gani tunaweza tukawa na hii bima ya afya na ikaleta tija kwa nchi na kwa jamii na kwa mtu mmoja mmoja. Na nyingine ni mifumo bora ya kuishi ili kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Tunaambia kila siku kuepukana na maisha bweteke, umuhimu wa kufanya mazoezi, vyakula tunavyokula, vinywaji tunavyokunywa. Kwa hiyo na huko huko kuna tafiti ambayo majibu yake yatatolewa siku hiyo. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo tunataka kuyafanya tarehe 27 mpaka 28 mwezi huu pale kampasi yetu ya Mloganzila kwenye kituo cha umahiri cha magonjwa ya moyo na mishipa ya damu. Kwa hiyo lengo la kuwaita ndugu waandishi wa habari ni kutoa taarifa hii kwa umma, vile vile na kuwaomba mtusaidie kama ambavyo mmefanya kwenye makongamano ya nyuma kupeleka taarifa na kuhamasisha wananchi wajitokeze, lakini wafuatilie vile vile kwenye vyombo vya habari kusudi tuhakikishe kwamba tafiti zetu tunazozifanya zinaleta tija kwa wananchi katika kutatua magonjwa na matatizo mengine ya kiafya yanayowahusu Watanzania na wananchi.
KM Online TV.